Hasara watakayoipata Wakristo akhera ni hasara ya namna gani? Sura ya 3 aya ya 10 Qur'ani.
3:10 Suratu Al-Imran, maneno ya Mwenyezi Mungu baada ya billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Kwa hakika wale waliokufuru
Ndiyo. Mungu anasema wale waliokufa
mali zao hazitawafaa
hawatofaliwa na mali zao
wala watoto wao hata kidogo mbele ya Mwenyezi Mungu, na hao
wala watoto wao hata kidogo mbele ya Mwenyezi Mungu. Na hawa mnawaona hawa
watakuwa kuni za motoni.
watakuwa kuni za motoni. Sasa ili salama ipatikane, waingie katika Uislamu leo ili wanusurike. Na Biblia inakubali kwamba ukiwa Mkristo wewe umejiandalia mazingira motoni. 15:18 wa Korinto wa kwanza.
Inasema,
Naam.
na hapo wao nao waliolala katika Kristo
Ndiyo. Biblia inasema wale wote waliolala, maana yake waliokufa katika Ukristo,
wamepotea.
Biblia inasema wamepotea. Biblia inasema wale wote waliokufa katika Ukristo wamepotea. Andiko linafundisha hivyo katika Biblia. Jazakallah khair. Wale wote waliokufa katika Ukristo wamepotea. Hayo ni maandiko ambayo yanapatikana katika Biblia. Kwa nini wapotee? Kwani dini yenyewe ya Ukristo wamepewa na nani? Jazakallah khair. Hii dini yenyewe ya Ukristo wamepewa na nani mpaka iwe sababu ya hawa kupotea? 11:25 Matendo ya Mitume.
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Ndiyo.
Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Ndiyo. Aha.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kufundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Ndiyo. Ndiyo. Kwanza hapa tunafuta maneno ya uongo walioyaongea kwamba Ukristo kauanzisha Yesu. Andiko linaonekana miaka mingi baada ya Yesu kuondoka, karibu miaka 14. Antiokia, Paulo ndo kaweka watu katika darasa kawafundisha, na wanafunzi waliitwa kwa mara ya kwanza, waliitwa Wakristo hapo Antiokia. Wakati huo Yesu amekwisha ondoka tayari. Hakuna aya Yesu alikaa akawaambia nyinyi dini yenu Wakristo. Hebu soma sherehe. Maana mada ya wenzetu yote imekwenda katika sherehe. Aya zenyewe wakawa wameziachia mbali. Hebu na sisi tuguse sherehe kidogo. Soma hiyo sherehe. Waliowapa hilo jina Wakristo ni kina nani?
Wakristo maana yake ni wafuasi wa Kristo.
Wakristo. Ehe. Hilo Wakristo. Hebu simama kidogo. Andiko linasema Wakristo maana yake ni wale wanaomfuata Kristo. Kasema nani? Ndio swali la msingi.
Hilo
Wanasema hilo
ni jina la kupanga tu,
ni jina la kupanga tu. Waislamu takbir! Takbir! Biblia inasema hilo ni jina la kupanga. Tunaomba tuchukue utulivu. Waliopanga ni kina nani? Na wanaweza wakampangia mtu hilo ni jina la kupanga tu.
ni jina la kupanga tu waliolitumia wapagani wa Antiokia.
Ehe. Kina nani? Takbir! Anasema hilo ni jina la kupanga ambalo wamelitumia wapagani wa Antiokia. Sasa mpagani ni mtu asiyekuwa na dini. Mpagani ndio anakuja kumpangia Mkristo kwamba wewe dini yako utaitwa Mkristo. Jamani, kuna dini hapo? Nakuulizeni Waislamu, kuna dini hapo? Hili si balaa hili? Na ndio maana hata ukiuangalia Ukristo wenyewe hakuna kuabudu mpaka waimbe. Mungu anasemaje? Anataka nyimbo katika Biblia 5:23 Amos.
Inasema, niondoleeni kelele za nyimbo zenu,
Inasemaje? Mungu anasema niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana
kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu.
hataki kusikia sauti za Mungu. Leo katika makanisa watu wanaimba, unaweza ukasema wana dini ya kweli wakati wanapinga amri ya Mungu. Kwani haya maandiko wa Kristo hawayaoni katika vitabu? Maana yako wamekubali kupinga ukweli ambao Mungu ameufundisha katika vitabu. Sasa kwa sababu wanaimba na Mungu kashakataa hizo nyimbo zao, siku ya kiyama ikifika wataimba au watalia baada ya kuingizwa motoni. Biblia ndio imalize na yote. 8:3 Amos.
Tena nyimbo za hekaluni
Mungu anasema tena nyimbo za katika makanisa,
zitakuwa vilio siku ile,
yaani siku hiyo watalia badala ya kuimba wanavyoimba sasa.
asema Bwana Mungu.
Anayesema ni Mungu. Takbir! Takbir! Mimi nakuulizeni Waislamu, Kwa mujibu wa ufafanuzi huu tuliotoa katika Biblia, kuna sababu ya wewe kuacha Uislamu na kwenda katika Ukristo? Na kuulizeni, kuna sababu ya kuacha Uislamu na kwenda katika Ukristo? Sasa wanafanya ibada kanisani. Hebu tuangalie huko kanisani wanapokwenda kufanya ibada kuna faida au kuna hasara? Nataka yote ayamalize Paulo kwenye Biblia 11:17 wa Korinto wa kwanza.
Lakini katika kuagiza haya siwasifu,
Ndiyo Paulo anasema katika kuagiza, kwa sababu Paulo ndio mwalimu wa Ukristo, anasema katika kuagiza huo Ukristo niliokuagizeni siwezi kukusifuni nyie. Aha.
ya kwamba
Ya kwamba nyinyi Wakristo nyinyi,
mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
anawaambia mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Wapi?
Kwa maana kwamba mkutanikapo kanisani,
Kwa maana kwanza kanisani. Paulo anasema kanisani hakuna faida bali kuna nini? Hasara. Sasa leo watu wanaweza wakatushawishi sisi eti tuwe Wakristo. Biblia inaweka wazi kuna hasara kanisani. Maliza haya.
nasikia kuna faraka kwenu.
Tena anasema anasikia kuna faraka kwenu. Faraka maana yake tofauti, na Paulo hajaongopa. Leo msabato hawezi kwenda kusali kwa Mluteri, mlokole hawezi kwenda kusali kwa Mkatoliki. Mlokole analia, Katoliki atataka kuweta upole, huyu analia, huyu afanya, watasali pamoja? Jamani, hakuna dini ya Mungu inayoitwa Ukristo, hakuna kitu kama hicho. Tunachozungumza hapa, vitabu ndio vinatuelekeza haya yote tunayoyafundisha. Ndugu zangu Waislamu, nimebakisha dakika 5. Naomba hizi dakika 5 nieleze kwamba sisi, kwa sababu leo tushakubali na maisha yake yote atakufa katika Uislamu. Onyeshe mkono juu. Mimi nitakufa katika Uislamu, mkono juu. Takbir! Shusha mkono. Nataka nikufariji kwa kunyoosha kwako mkono kwamba utakufa katika Uislamu. Ukifa katika Uislamu, Mungu atakuingiza wapi wewe? 43:68 Qur'ani.
Bismillahirrahmanirrahim. Enyi waja wangu mlio wazuri,
Mungu sasa anakuambieni nyinyi waja wangu mliokuwa wazuri
hamtakuwa na hofu siku hiyo,
nyie hamtakuwa na hofu siku ya Kiyama, hamtatetemeka, wala hakuna huzuni kwa Muislamu siku ya Kiyama.
wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao
Waja wa Mungu ambao
waliziamini aya zetu
mliziamini aya za Mungu
na walikuwa Waislamu kamili,
na mlikuwa Waislamu kamili,
ingieni bustanini
Mungu atakwambieni ingieni bustanini. Wapi?
peponi,
Peponi.
nyinyi na wake zenu
Nyinyi Waislamu wanaume na wake zetu tunaenda nao peponi.
mtafurahishwa humo.
Tunaenda kula kuku katika pepo tukifa katika Uislamu. Nani anaweza akatutoa sisi katika Uislamu? Yupo? Mungu anasema tutaingizwa katika pepo kwa kule kuwa kwetu Waislamu peponi. Tena tunaenda kufurahishwa peponi. Au tuangalie kidogo kwa peponi kuna nini na nini.